Wanamichezo waliobobea katika mwezi Januari na Februari walituzwa leo kwenye hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi. Tuzo hizo zinazoandaliwa na chama cha wanahabari wa michezo humo nchini zilishuhudia Angela Okutoyi pamoja na Tylor Okari wakituzwa. Tazama.
Mchezaji tenisi chipukizi Angela Okutoyi na mchezaji wa Kenya Morans Tylor Okari walituzwa leo baada ya kutamba mwezi Januari na Februari mtawalia. Okutoyi alinawiri kwenye michuano ya ITF kwa chipukizi iliyoandaliwa jijini Nairobi. Aidha, aliandikisha ushindi wa seti za 6-3 6-2 dhidi ya Celine Simunyu wa Ireland na kumpiku Luka Udvardy wa Hungary kwa seti za 6-1 6-4 na kuorodheshwa katika nafasi ya 127 duniani. Okutoyi alimpiku dereva wa mashindano ya vijigari Loviet Singh na kunyakua tuzo hiyo.
In January, being able to actually play an international tournament and meeting different players and actually doing great in it. So being nominated for the Sport Month of the Month and winning it is actually great. I'm happy.
Mchezaji wa Morans Tylor Okari kwa upande wake alisaidia timu hiyo kuwashinda mabingwa mara 11 wa bara Afrika Angola, huku Kenya ikifuzu kwa mashindano ya Afrobasket baada ya kuwa nje kwa miaka 28. Okari pia aliorodheshwa miongoni mwa wachezaji 10 bora barani Afrika.
I'm just waiting for us to get back to camp and prepare for the Afrobasket. It's going to be good. I think we have a really good squad this time round, and I think we just need support. We need for well-wishers to come and support us. We need the government to even support us more.
Okutoyi na Okari walikabidhiwa kombe na bidhaa nyingine kutoka kampuni ya LG. Karanja David, Darubini Michezo.